Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Vita vya fikra na athari zake kwa Waislamu. Ijumaa iliyopita tuliona wanafunzi walioko A level, tukasema ataingia A level akiwa tayari hana imani ya dini, hana imani ya Kiislamu. Na nikatoa mifano kwa urefu tunavyowaona vijana wetu sasa, namna ambavyo hawana hamu ya dini. Tumefika leo katika hali ngumu ya kupeleka dini mbele. Ugumu kwamba kila mnapopeana kazi ya dini, majukumu ya dini, dini iende mbele, cha kwanza mtu anachotazama, kazi hii ya dini itaniachia nini mimi? Nini itaniachia? Na atakuuliza, kazi hii bwana tunafanya itaniachia nini mimi? Ukimwambia utapata thawabu kwa Allah, anacheka sasa. Inshallah, endeleeni bwana, endeleeni. Materialism ni maradhi yanataka muhadhara wake. Sinaweka vizuri bwana. Ucha vitu. Unaona Petro, sisemi kwamba naamini sana Biblia, nachukua mifano kama ambavyo nilichukua mfano wa Abunuwasi sawa, ningechukua mfano wa ni mfano Petro, mwanafunzi mwaminifu sana wa Yesu, ndo alikuwa karibu na Yesu. Wanatembea naye, wanaenda hubiri dini hapa, wanaponya mambalanga hapa, wanafufua hapa, lakini saa zote anakwenda na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wanalo jambo kwenye moyo linawakera, wanasukumiziana tu kwamba muulize wewe, muulize wewe, muulize, na wakera. Sasa Petro akaamua kumuuliza, Mwalimu, sisi tulioacha vitu vyetu vyote tukakufuata wewe kwenye hii kazi, tutapata nini basi? Si unalisikia hilo? Wamekaa naye, sisi tulioacha vitu vyetu vyote ukatuchukua. John anamwambia, mimi umenikuta navua samaki na dagaa mvuvi, ukaniambia acha nyavu zako unifate, nikaacha nikakufuata. Sasa naona tunatembea tu Galilaya, Kipro, Foinike. Tuulizane bwana, tutatembea mpaka lini? Sisi tunaacha kuvua dagaa tukakufata wewe, tutapata nini basi? Nini tutapata? Yesu anaelewa wanachouliza. Tunaulizana leo Waislamu, ndo maswali yaliyopo haya. Tukifanya shehe tutapata nini basi? Watu wanauliza material, dini wa dunia. Sasa muulize wa hadithi alipokea, sasa imepokelewa bwana Bukhari, iko wapi dini wa dunia bwana? Sasa Yesu alielewa, akawaambia, ninyi mlioacha vitu vyenu mkanifata mimi katika huu ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake, ninyi nanyi mtaketi mkono wake wa kuume, mkiyahukumu makabila 12 ya Bani Israeli. Wakakuna kichwa sasa, la haula, hamna kitu. Tuzunguke tu, lakini hamna kitu. Leo ugumu wa dini upo hapa, kuna nini? Nitapata nini? Usione wale wakina Ilunga wanasema, wanajua wale, wewe mtu anenepa tu, anapaka mafuta, anang'ara. Tutapata nini? Kama hakuna cha kupata bwana, dini haifanywi. Watoto wetu wamelelewa hivyo, wamelelewa hivyo. Naweza vizuri bwana. Bwana mmoja Tabora ameambiwa kule Dar es Salaam kuna ofisi ya Mwarabu inatoa misahafu. Akasema bwana, lazima na mimi niende Dar es Salaam. Unaona? Lakini wakamwambia bwana, ukienda uende vizuri, hawatoi zaidi ya boksi mbili. Boksi mbili la misahafu ukinunua kwenye duka la Mwarabu ni shilingi 300. Miaka hiyo shilingi 300 unapata boksi mbili, 1500, 1500 misahafu ya mati iko duka la Mwarabu, 3000 unapata boksi mbili. Akasema hapana bwana. Kapanda treni kwenda Dar, kwenda shilingi 300. Akaenda ofisini akapewa kweli boksi mbili, akarudi shilingi 300. Mia ngapi? 600. 600 angeenda pale kwa Mwarabu angenunua boksi ngapi? 4. Kafata Dar es Salaam boksi la shilingi 300 kwa shilingi 600. Kwa sababu saa zote Muislamu anafikiri nitabakiwa na nini. Ndiyo maana nzima ya kusema vijana wanalelewa, lakini sasa ni vijana wacha vitu. Alikuja ustadhi mmoja nyumbani kwangu na ka TV pale ka nchi ngapi sijui, nyinyi mnaokuja kwangu kale nchi ngapi? Nchi 14, kapo pale sebuleni, ukija unakaona. Anasema maustadhi bana, kwa wenzenu mnatuambia hii dunia dunia, ni mnaweka TV, sisi dunia. Nyi wajanja bana. Nikamwambia nimefanya kazi ya dawa miaka 27, ndo nina TV miaka 27. Haka ka TV nchi 14 miaka 27. Halafu si kangu, nikamwambia na aliyenipa. Kuna Muislamu kaja hapa akaona sebula ipendezi, ustadhi mzima. Hakunambia, katoka kaja ananiambia mzigo wako ako kako pale. Miaka 27. Kuna ka TV kale. Kijana anayenambia kwenye dawa ana miezi 7. Anataka na TV kama mimi wa miaka 27. Anataka na kapeti kama mimi wa miaka 20. Yeye ana miezi 6. Hatimaye kazi ilimshinda, anajitafutia.
Naam.
Si ndio vizuri? Nimekutana na kijana wangu mmoja, mimi nimesomesha watu wengi, sasa wakubwa, wengine wakubwa serikalini. Tumekutana naye benki kutoka ustadhi. Nimemsomesha mashule shule, nimepiga piga fimbo. Ananiambia bwana, tunakuzungumza na wife, lazima twende nyumbani. Hunichukui bwana, mbio mbio, tupange kesho. Haya, kesho mshoko wa dhuhuri.
Naam.
Sasa unakwenda wapi? Kabisa kwa na benki hapa, mimi narudi Kinondoni. Sasa twende nikupeleke. Sasa niko kwenye gari yake. Ana siku nyingi. Siku hizi unashughulika nani? Naambia shughuli yangu ile ile kusomesha dini. Ile ile dini au unasubira bwana.
Allah akulipe. Maanake ni kama anasema wenzako tuna gari, wewe huna, sina, na kazi yangu ile ile nasomesha dini. Wewe una subira baba, Allah atakuzidishia baba. Anakushangaa. Kijana ukimpa kazi ya dini umpe miezi 6 awe na gari. Anakuja kijana anakuambia, sikiliza Ustadh Ilunga, haya mazingira yamebadilika baba. Yamebadilika, ukitaka tufanye kazi bwana, mimi nakubali. Nakubali kabisa, lakini mshahara 800,000. Alafu nyumba bwana sio chumba, nyumba nzima. Unanipangia nyumba nzima, mshahara 800,000. Halafu nafanya kazi miezi hii 3 unanipa mkopo wa gari. Ndio bwana, dini wa dunia, unajua sasa mazingira yamebadilika, mkopo wa gari. Na katika hiyo 800,000 ustadhi, wallahi ninakwambia mchango wangu wa dini umo. 800,000 na nyumba na gari na mchango wake wa dini umo. Jalia ungekuwa haumo. Nimeongeza tu mifano kutia tashdidi, lakini Jumaa iliyopita tumeyaona haya vijana wale leo walikuwa materialism. Kuoa, anamuoa nani? Lazima muoe binti mwenye degree, ana kazi TRA au BOT, ama na mtaji wa milioni 500, anakwenda Dubai, atamuoa. Mtume amesema bwana, walimaliha, na mali yake. Sasa ni mbaya gani ustadhi kuchukua mtu ana mali yake? Lakini dini sawa, dini sawa, lakini dini wa dunia. Binti naye anatazama anaolewa na nani? Ustadhi naye anajitoma kwa binti wa TRA. Unauza lugha, binti anakutazama sawa. Ustadhi, kwanza kuniambia tumenidhalilisha. Yaani wewe kuniambia tunataka kunioa, umenivunjia heshima wewe, mpaka kofia ipite ndoo wale. Neno materialism unalisikia, yani kukataa dini ni katika syllabus, na maspecialist wamewekwa kumsomesha mtoto afike mahala akatae dini. Ni somo limepangwa na maexpert wako pale. Tukazungumza nukta mbili. Moja, vijana wanakwenda A-level wanafundishwa ulimwengu huu haukuumbwa, ulizuka. Not created. The world was involved by chance. Not created. La pili tuliliona kwa urefu, anaambiwa hakuna Mungu. Mungu bwana hakuna, Mungu ameumbwa na mwanadamu. Man created God. Not God created man. Kisha anapewa hoja ambazo tuliziona kwa urefu Ijumaa iliyopita. Anasomeshwa namna hiyo. Mimi ninayezungumza nimesoma hivyo. Mimi ninayezungumza nimesoma hivyo. Hakuna Mungu, ulimwengu ulizuka na nini. Sasa utaniuliza ujahidina niliupata wapi kama nilisoma hivyo? Nilisoma hivyo hivyo. Sisi ni katika wale Allah anasema akiwapenda watu nini yufaqika fi dini, anawazindua kwenye dini. Sasa bado tutapata Waislamu wa kuzinduliwa, hatuna mpango wa kuwatengeneza. Ni vita vya fikra zinazoathiri Waislamu. Sasa leo nitamaliza nukta mbili, si ndefu sana. Ya tatu, Karl Marx ameandika katika kitabu chake, vitabu vyake vitatu ameandika. Ameandika katika Das Kapital, kitabu chake kikubwa kabisa anachozungumza nadharia za ujamaa, nadharia za kikomunist, Das Kapital. Kitabu chake cha pili, The Theory of Surplus Value, The Surplus Value, ameandika Karl Marx. Na kitabu chake cha tatu nimekisahau. Adolf Hitler aliyekuwa mtawala wa Ujerumani ameandika kitabu chake The Mein Kampf, Mein Kampf.
Kijerumani Mein Kampf, Adolf Hitler, naye ameandika kitabu chake. V.I. Lenin 1917, a great leader of Russian Revolution, Vladimir Ilyich Lenin, naye ameandika katika kitabu chake Socialism and Religion, V.I. Lenin. Wote wameandika dini ni kasumba, religion is the opium of the people, na wakiwafundisha watu wasikubali imani ya dini. Dini ni kama ulevi fulani, mtu akishatiwa kwenye kichwa chake, basi kinamfanya mtu yule awe zezeta. Dini. Na anawaambia wenzake, ukitaka kuwakomboa watu wafanye maendeleo yao ya kidunia, lazima kwanza uwanyang'anye imani ya dini na imani ya Mungu. Wasiwe na imani ya dini, wasiwe na imani ya Mungu. Ukiwanyang'anya vitu hivi, watu hao wanaweza wakaanza hatua za maendeleo ya kidunia. Unless we liberate people from believing in God and religion, their real development can never be realized. Das Kapital, Karl Marx. Nadharia hizi ukizijua utaona ndizo nadharia zile zile ziko leo kwa Waislamu, zile zile kwa Waislamu. Mtu atakwambia mithali umeshikamana na mambo ya Uislamu, tarajia kufa maskini. Kama wewe hujaambiwa, labda hujafanya kazi za dini. Unasomesha madrasa. Sasa tunakwambia hivi, usije ukatuomba msaada. Nini sasa bwana mdogo, sijui tuulizieni. Eti anakwenda kusomesha madrasa, kazi yake madrasa. Tuulizieni, ana akili sawa sawa, atatupa shida huyu. Itakuwa shida kulea watoto wake, kusomesha. Manake huwezi ukawa mtu wa dini ukawa na akili. Sinaweka vizuri. Mimi nimefanya safari mwaka 94, tuko Waislamu, Wakristo, unaona, tumekutana watu wa kada mbalimbali, tunakwenda safari za kimasomo, study tour mwaka 94. Mko pale, mtu anakutambulisha. Sasa tunaye hapa Mr. Ilunga Hassan Kapungu. We are together in this trip, our colleague in Mwanza. Mtu anakuchangamkia, brother, how are you? Fine. How do you do? Fine. Occupation? The teacher. Oh, very nice. Tuna mwalimu. Masomo gani ndugu yangu? Masomo ya Kiislamu. Alifikiri mwalimu wa masomo ya maana. Unaona uso unashusa. Yaani na kwenye seko utakuwepo, lakini mzungumzaji wala hajui kama upo, umeshaachwa. Sasa mwalimu wa Qur'ani. Lakini katika wasomi wote bwana, masomo tulokwenda, mimi nilikuwa wa kwanza. Wa kwanza, msimamizi wa UNDP anasema, bwana, tumetazama, lakini wa kwanza kati yenu Mr. Ilunga. Waziri wa biashara wa Kenya anakataa kunipa mkono, kosa nimevaa kanzu na kofia. Na ilikuwa Ijumaa, mimi nataka kwenda kuswali Ijumaa Kenya kwa Masjid Jamia. Na akasema kwa chuki nimeharibu, nimetukana hadhara, manake sikuvaa suti. Lakini wa kwanza, elimu ile bwana nikaichukua, nikaona hii elimu itanisaidia kutengeneza system ya zaka. Tumesoma masomo ya kikafiri, Lakini unayasilimisha, yanakusaidia kutengeneza system ya zaka. Wakati huo Mwanza palikuwa na system ya zaka pale mjini, palikuwa pana kamati ya zaka. Nikakaa nayo masaa 3 nazungumza itakavyosaidia. Nimezungumza masaa 3, povu limetoka, namaliza, nasema kwanza wewe katika hali sunna. Meishia hapo na ma certificate ndani yako nyumbani na mapicha ya graduation yako nyumbani. Lakini unamwambia mtu mimi mtu wa dini, uchangamfu wake kwako unafanya nini? Unakwisha. Mtu wa dini. Kwa sababu vijana wamefundishwa dini ni kasumba, ni ulevi. Kishamlevya mtu hafanyi tena maendeleo ya dunia, atakuwa zezeta zezeta hivi na nini na nini. Kama amesomesha watu, wametengeneza syllabus, vijana wanasoma, si wazuri. Lakini mpaka Karl Marx, ndo hapa nataka mnisikilize vizuri sasa. Mpaka Karl Marx anasema dini ni kasumba, watu wakombolewe, akili zao na mioyo yao ikombolewe kwenye dini, waanze kufanya maendeleo. Kwa nini? Karl Marx ameliona kanisa, ameliona kanisa. Historia ya kanisa, kanisa limepigana vita mbili kubwa katika historia ya kanisa. Kwanza limepigana na wanasayansi. Wakati dunia inafanya maendeleo ya sayansi na teknolojia, watu wanavumbua dunia ni duara, watu wanavumbua mashine, watu wanavumbua mambo haya. Kanisa liliwaua Wakristo wengi sana, wanasayansi wengi sana liliwaua. Soma Encyclopedia Britannica mlango wa Inquisition. Inquisition ni mahakama za Kikatoliki zilizotumika. Kila mwanasayansi aliyegundua jambo la sayansi alipelekwa mahakama ya Inquisition akauawa.